Mtoro TV.
Tafadhal mashkura.
Alhamdulillahi rabbil alamin القائل في كتابه المبين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا، الآية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لقد أحسن القائل: ومن هو النعمة، ومن هو الآية الكبرى لمعتبر، ومن هو النعمة العظمى لمغتنم. حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa kweli kilichosemwa kinatosha, tuondoke nacho tukakifanyie kazi. Si muhimu mno kuwa tunakusanya mengi halafu pa kuyabebea hatuna, tukawa tuna desturi ya kulima sana halafu matumizi ya tunacholima yakawa mabaya, kathratul intaji wa suu tawzii. Maneno mazuri yaliyosemwa na Alhabib Maalim Yusuf, Sheikh wangu, kaka yangu Sheikh Yusuf Kidago, ukiyajumlisha na maneno yaliyosemwa hivi punde na kaka yangu Sheikh Muhammad, yatoshe kuwa leo ndio ujumbe wa kuondoka nao. Sijajua hikma kwa nini ikawekwa wazungumzaji wengi halafu tunaambiwa kwa ikhtisar. Basi kwenye hilo, kama kaka alisema na tabaruku, nami acha ni tabaruku. Albusiri katika burda yake kasema mengi kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini moja ya abiyati alizozisema, waman huwa al-ayatu al-kubra limu'tabiri waman huwa an-ni'matu al-uzma limughtanimi. Anamuelezea Mtume Muhammad alivyomfahamu yeye baada ya kumstadi kwa kina, halafu akamuita kwa sifa mbili hizo kubwa. Akamuita yeye ndio ayatul kubra, halafu akamuita yeye ndio an-ni'matul uzma. Lakini ayatul kubra kwa nani na ni'matul uzma kwa nani? Nawe uliokuja kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, kwako Muhammad ni nani? Ni ayatun kubra na ni'matun uzma, au wewe kwako ni mtu mwingine, si huyo aliyoelezewa hapo? Waman, na yewe ambaye huwa al-ayatul kubra, ni dalili kubwa ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nani? Limu'tabiri, kwa mtu anayezingatia. Allah yupo. Dalili kwamba yupo ni kule, si wewe kutoka nyumbani kwako ukaacha usingizi wako, umeacha familia yako, halafu ukaja hapa kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni dalili tosha, ni dalili kubwa mno kwamba Allah yupo. Waman huwa al-ayatul kubra limu'tabiri, kwa mtu anayefikiria na kuzingatia mambo, Muhammad ni aya, ni dalili tosha ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Muhammad huyo pia, waman huwa an-ni'matul uzma limughtanimi, na yeye ni neema kubwa kwa yule anayetumia fursa. Limughtanimi, kwa yule anayetumia fursa katika mambo yake. Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwetu ni neema kubwa kwa mtu ambaye anaghtanim, anatumia fursa za kujifunza maneno ya Muhammad Sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema kaka, tutumie mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ili yatuongoze tutokee kuzuri. Muhammad an-ni'matul uzma limughtanimi, mtu anayetumia fursa, Muhammad kwake ni neema kubwa. Aliita neema kubwa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Ali Imran, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Allah amewaneemesha neema kubwa Waislamu. Aliyoitumia Allah tabaraka wa taala sio laqad an'ama Allahu, la, laqad manna Allahu, wal minna hiya an-ni'matu al-uzma. Allah amewaneemesha Waislamu neema kubwa mno. Kivipi? Idh ba'atha fihim rasula, kwa kule kuwatumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ili iwe neema kubwa, kuna majambo yako mbele ya sehemu hiyo ndiyo muhimu kwetu tuondoke nayo. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, mtume huyu anaigika, anatokana na wanadamu wenyewe. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma. Anakuwa neema kubwa kwa sababu ya hayo matatu: anawasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anawatakasa kutokana na uchafu wa kila dizaini, lakini pia wayuallimuhum alkitaba walhikma. Sisi kwetu leo ili likae chini, tuchukue moja katika wayuzakihim. Anakuwa neema Muhammad kwa sababu anawatakasa watu kutokana na mabaya. Leo jamii imejaa mambo mabaya, jamii imejaa uongo. Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni neema, anakuja watu kuwatakasa waachane na tabia za uongo. Jamii imejaa dhulma. Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni neema kubwa, amekuja kuwatakasa watu waachane na dhulma. Jamii imejaa masawi akhlaqi, maadili mabaya. Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni neema kubwa, ameletwa kwetu ili aje kututakasa tuwachane na tabia mbaya na maadili mabaya. Waman huwa al-ayatu al-kubra limu'tabiri waman huwa an-ni'matu al-uzma limughtanimi. Muhammad ameletwa kwetu aje kuwa neema kubwa, atutakase na mambo mabaya mabaya, ili tuishi kama wanavyotakiwa kuishi wanadamu. Ndio maana mbele ya aya, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, watu walikuwa kabla neema hii haijawafika wanaishi katika maisha gani? Dhalal mubin, upotovu wa wazi wazi. Ilikuwa mtu haoni kinyaa kuwa anaoa nikahu shighar, haoni kinyaa mtu, haoni ajabu, haoni vibaya kumpiga mwenziwe bila sababu ya msingi. Lakini Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja wayuzakihim, amekuja kuwatakasa watu waachane na hayo yote. Mtume huyo ndiyo ambaye tuliyomkusanyikia hapa usiku huu, tukumbuke historia yake, tujifunze mema yake ili tuweze kuishi vizuri, na tukifanya hivyo tutafuzu na kuwa pamoja na waliofuzu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.